Hello guys, hello guys, hello guys. Once more, welcome to this YouTube channel. Karibuni sana guys. Na today we are here because of what is going on. Guys, mimi nataka kuongea ile kitu yenye inaonekana, ile kitu reality. There's no need of hiding things because hii ni kitu by the way inafaa ikuwe inaongelelewa. Junior yuko under control ya maspirits. Junior yuko under control ya maspirits na niliwaambia vizuri sana this thing si ya kupigana nayo kwa maneno ya mdomo tu peke yake guys. Niliwaambia hii ni spiritually, this is a spiritual war. Na kuna wakati mi huwa nasema ya kwamba hizi vita ni za DCI Fred, hapa ni Apostle Joshua ama yule mwingine ama yule mwingine. Na wakati DCI Fred alienda kukamata Junior, hiyo ilikuwa ni kazi ya Junior, ya DCI Fred, sorry. Hiyo ilikuwa ni kazi ya DCI Fred kwenda kwa ground kujua venye ataweza kukamata nani, Junior. Hmm? Na ikafika mambo na interrogation, kuminterrogate kujua jua vile mambo inaendelea. Pia hiyo iko sawa kabisa on the side of DCI Fred. But sasa tuko hapa, ile sababu ambayo inafanya hizi vitu zinakuja kufanyika. Example, huyu Junior tunajua vizuri sana anafanya kazi gani. Aliambia DCI Fred ya kwamba anauza damu ama yeye anafanya biashara ya damu. Biashara ya damu ni gani? Inahusika na nini? Inahusika na mambo na Illuminati, inahusika na mambo na ushetani, inahusika na mambo na devil worshiping. Hizi vitu tusizibebe tu hivi vitu rahisi rahisi, na tuliona na nilionyesha nikamwambia kwamba huyu jamaa ako na nguvu extra, sio vile anakuanga ama sio zile nguvu za kawaida mtu venye anakuanga, kwa sababu kuna kitu ambayo inamcontrol ndani yake, kuna nguvu extra ambazo ziko ndani yake ambazo zinafanya kazi ndani yake. That's why ulikuwa unaona jamaa akiwa na nguvu zaidi wakati alikuwa anashikwa na akina DCI Fred, akina Wambui na Bella. Jamaa alikuwa na extra strength ambazo haikuwa ni za kawaida, na nikakuja nikasema ya kwamba this thing isichukuliwa kawaida, inahitaji what we call deliverance. Deliverance inamaanisha ya kwamba kuweza kudeliver huyu mtu kutoka katika hiyo spirit ama hizo vitu zenye zinamcontrol, ni kumuondoa katika into that world yenye amewekwa ndani yake na kumwekwa kwa free world, mahali penye hasumbuliwi na hizo mashetani. Because right now Junior anasumbuliwa na mashetani, anasumbuliwa na hizo ma evil spirit. Hizo vitu ndio zinamcontrol. Hiyo maneno yenye mnasikia akiongea mingi hapo, hiyo maneno si yeye anazungumza, kuna kitu ndani yake ambayo inazungumza. That's why alitamka kwa mdomo akasema ya kwamba hata channel ya Seniordave anaizifunga. Akasema kwamba channel zote za 2K zilienda na hutaziona tena, kwa sababu si yeye alikuwa anaongea, ni vitu ambazo zilikuwa ndani yake zilikuwa zinafanya nini, zinaongea. That's why nikakuja clear nikasema ya kwamba we must do this thing spiritually, ifanyike spiritually. Na nikasema ya kwamba mkiingia pale, before muingie pale ndani pale kwa studio, msijaribu kuingia peke yenu kwanza, you must have a spiritual father, meaning mkuwe na pastor, apostle ama pastor at least our company kwa hiyo studio, muweze kuweka maombi pale, jamaa akuwe delivered from those spirits zenye zinamtorment. Saa hizi nataka kusema ile kitu yenye iko. DCI Fred, kazi yako umeifanya vizuri sana. I appreciate your job very well. Thank you so much and may the Lord bless you for that great job that you are doing. Sasa imefika wakati si kazi ya DCI Fred tena. Interrogation hiyo tunapatia DCI Fred. Kutafuta huyu mtu tunapatia DCI Fred. Kumkamata yeye tunampatia DCI Fred. But when it comes to spiritual matters, hiyo sipatii DCI Fred. Hiyo napatia mtu wa Mungu akuja afanye hiyo kazi kuhakikisha ya kwamba those evil spirits zenye zina work under the control ama zenye zina control huyu jamaa ziweze kutolewa ndani yake, or else hii kitu itazidi kuendelea mbele na mambo itaendelea kuchafuka kabisa na kutaendelea kuharibika kabisa, cause hizi vitu zinataka mtu mwenye ana understand spiritual things, but wewe mwenye unafanya mambo na physically, unafanya mambo physical, huwezi ukaelewa hizi vitu ndani yake vile zinamaanisha, but when you are in spiritual, inamaanisha kwamba unaweza jua yale mambo ambayo yanaendelea kiroho, na that's why tunasema kwamba Apostle Joshua angekuwa hapo ingekuwa ni rahisi kabisa, mambo ingekuwa ni fiti kabisa, na at least tungeweza kujua more and more things.
Zenye ziko hidden, ambazo zinafaa zikuwe zimefichuliwa. So najaribu kumaanisha ya kwamba ile kitu ambayo DCI Fred mkiwa pale, akina Wambui mkiwa hapo, Wambui wache tu kuongea mingi ukiwa tu hapo ndani, kuongea mingi, kuongea mingi, kuongea mingi, kwanza wachana nayo, fanya shughuli kwanza, fanya shughuli, Alafu kitu ingine, Bella, unajua ni vizuri sana at least kitu kama hiki happen, una notify the person you are dealing, you are on the mission with. DCI Fred inafaa kuwa amepata full information also on what is happening. Bella, you are capable of this. You are capable of telling DCI Fred nini inafanyika, ndio DCI Fred azidi pia kujua ni nini kinafanyika pale kwa ground. So ile kitu ambayo iko hapa, nyinyi wote mngekuwa ni maombi hapo kwa studio first before you do anything else, mufanye maombi kwanza. Kukuwe na mtumishi wa Mungu pale ndani awahimize jinsi ya kuifanya, aweze kukomboa hii maneno yote, mambo yote ikuwe pale kwa ground, ikuwe iko sawa. But without that, manze, nakwambia itakuwa ni very hard. Hii story itakuwa ni ngumu, hii mambo itakuwa ni ngori tu kabisa kabisa kabisa. So ile kitu mimi nataka kuambia, nataka tuende step by step. Umesikia Junior akisema namna gani? Umesikia Junior akisema ya kwamba mambo na channels za Director J, nani anazijua? Ni Kevo. Kevo ndiye anajua mambo na hizo vitu, which means pia Kevo, hao watu wote kuna vile wana connect. These two people kuna vile wana connect. Hata message zenye mnasoma kuna uwezekano ya kwamba hizo ilikuwa tu juu juu, but kuna zile the deep one ambazo kuna vile wana connect hao watu wawili, na this is Illuminati matters, na that's why nimewaambia kwamba hizi vitu zinahitaji mpambane nazo kispiritual, or else pia nyinyi zitakuja kuwasukuma, zitakuja kuwasukuma. Kwa kama hakuna mtu wa kufanya hii maneno na nyinyi hamshughuliki vile huyu mtu atapatikana kufanya hii maneno, hizo vitu zitakuja kuwasukuma nyinyi. Na mmekuwa mkisikia fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, mwingine ameenda hivi, mwingine ameenda hivi, but without doing what I'm telling you, ni nyinyi mtakuja kuangukiwa na hii mzigo, and we don't want to see these things happening on your side, ya kwamba mmeanza kusukumwa na mambo na Illuminati. That's why tunataka you involve spiritual men. Spiritual men wakuwe hapo, ita kama ni Apostle Joshua, hata kama si Apostle Joshua, ita that pastor mwenye ataweza, hata kita ko sawa, bado iko sawa, itakuwa iko sawa kabisa. Akuje muweze kuomba, you rebuke all those spirits zikapata kutoka, ndio at least mambo itakuwa iko rahisi kabisa, cause ile maneno yenye yote imetamkwa, kama hatutatilia maanani na kujaribu kufuatilia na kujaribu kuomba, na kuomba, si kujaribu na kuomba, tukimaanisha na kuambia kutakuwa na mzigo mkubwa zaidi. Hizi YouTube za Director J itakuwa ni vigumu sana kuzirudisha, na pia huyu jamaa vile amekuja kuongea upuzi hapo, hiyo mashetani venye imekuja kuongea ndani yake, utakuja kupata kwamba we have lost so many things, mpaka watu wataanza kupotea, watu wataanza kupotea. Fulani utasikia fulani ameenda hivi, mwingine ameenda hivi, kitu fulani kimetendekea huyu, fulani kimetendekea huyu, channel ya fulani imeenda, mwingine imeenda. So ni kitu yenye nafaa pia sisi wenyewe tuzitilie maanani guys, tuzitilie maanani and all shall be well, because without that kutakuwa na shida kubwa zaidi na mambo itaendelea kuanguka na kuanguka kuanguka kabisa. So hii kitu pale kwa studio kwenye mko, hiyo ofisi sitaki muona mkiwa vile mko hapo peke yenu. Nataka nione maombi ikifanyika kwa hiyo studio. Huyu jamaa ako under control ya maspirit, anakontroliwa na maspirit, anakontroliwa na maroho chafu. Ndio huyu si Jay anazungumza. Nataka niwaambie that is not Jay mwenye anazungumza. Kuna some spirits ambazo zinamcontrol na ndio zinazungumza ndani yake. Mkifikiria kwamba yeye ndiye anazungumza, kumbe kuna zile vitu ambazo zinazungumza ndani yake. So let us just not take it to just like that, eh? Tusibebe tu like that ati for granted. Hapana, ni kitu yenye inaweza kuja kuleta shida dakika ya mwisho. Tuanze tena kujiuliza maswali, mbona hatungefanya hivi, mbona ingekuwa hivi, mbona ingekuwa hivi, hmm? Unajua kuna inaweza fika time mambo imeharibika kabisa, tuanze kusema ati hey, na hii kitu singefanya tu mara moja mara ya kwanza, mbona wangeita pastor mara ya kwanza, hmm? Na inaweza kuja kuleta shida dakika ya mwisho.
So at least tuweze upande wa Mungu tufanye kazi. Kwa sababu mlisikia jamaa akisema vizuri sana, yeye mwenyewe anajiamini. Anajiamini. Mnafikiria huyo ni Junior anaongea kweli? Anajiamini. Nani anajiamini? Huyo ni shetani mwenyewe anajiamini. Anaongea ndani ya Junior. Eh? Anasema kwamba nyinyi mnaamini Mungu, aminini Mungu wenu. Mimi najiamini. Huyo nani anajiamini? Yeye mwenyewe anajiamini kama shetani. So guys, huyo ni spirit anaongea ndani ya nini? Ya Junior, na tukifanya mchezo mambo itakuja kuharibika. Let us follow the protocols. Tufanye kazi na Mungu. Mungu atatuokolea mambo mengi sana ambayo yanaweza kuja kutufunika dakika ya mwisho bila kufuata hiyo nini hizo njia. So guys, tukiendelea hivi, mi naomba tu hii mambo ikuwe hivyo, and I know that God will make a way in this matter. God will make a way in this matter, na hakuna kitu ya mtu inakuja kupotea kwa sababu naamini ya kwamba tunazama katika maombi sisi wote, tushirikiane, mambo yote itakuwa fiti. Na tafadhali nyinyi Wambui, sitaki kuona mdomo pale kwa studio mkipiga tu mdomo hapo, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nataka nione action. Action ziko sawa pale kwa studio, at least do something, eh. Eh? Kiherehere haitasaidia, kiherehere haitasaidia, haitasaidia. Fanyeni kitu bwana, maombi ndio muhimu and all shall be well. And I also pray that God will do something according to me, na vile mimi naamini ya kwamba Mungu anatengeneza njia. Lazima tujue ukweli penye iko na tujue who is against this great people, nani ako against hii mambo ya J, hmm? Yeah, na tunajua, mimi najua J ako nyumbani. Sijai alisema vizuri sana ako nyumbani, ana fight na mambo na wazazi wake, ako nyumbani. So hii mambo ingine ikiendelea kufightiwa, J pia tuendelee kumwombea mahali penye yako pia. All shall be well. Hmm? Mambo yote itakuwa iko sawa. Na hii maneno yenye mlisikia kitamko hapa, oh, ati hapa na channel sijui ya Seniordave, hakuna channel inaenda. Eh? Hakuna channel inaenda. God is above all. Hmm? God is above all. Everything is will work well kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anatengenezanga njia. So guys, let's continue praying for this matter and all shall be well. Na kama wewe ni mgeni labda huja subscribe kwa YouTube channel, kama kawaida yangu mimi nawaambia, before you leave the channel, make sure you like, you comment and you subscribe to this YouTube channel. Tukisonga mbele ama namna gani, and all shall be well. Thank you so much. Inshallah.